Yes, welcome back. Karibu sana. Kama bado huja subscribe, ni wakati wako hivi sasa kufanya hivyo, kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani, kwa sababu tunahakikisha tunakuletea taarifa zote kwa muda muafaka kabisa. Oh yes, bwana, tunafahamu kwa hivi sasa Harmonize ameachia nyimbo yake au video ya nyimbo yake kule nchini Afrika ya Kusini. Anafahamika kama DJ Obza pamoja na Leon Lee. Nyimbo inaitwa Mandakiwe Remix official video, ambayo mpaka hivi sasa ina siku moja na ina takriban views 1,300,000 mpaka hivi sasa, na inashika nafasi ya kwanza baada ya kumteremsha mkali wa muziki wa Bongo Flava anajiita Simba mwenyewe Diamond Platnumz kutoka kwenye nafasi hiyo ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube mpaka kushuka nafasi ya pili, wakifuatiwa na Alikiba kwenye nafasi ya tatu, Jiras. Nyimbo ya Alikiba ambayo mpaka hivi sasa ina takriban views milioni 6 kwenye mtandao huu wa YouTube. Imekuwa ni comeback na back to back ya nguvu sana kwa msanii Alikiba, kwa sababu mpaka hivi sasa ndani ya miezi kadhaa ameachia takriban ngoma tatu kama sio nne kali, na zote zimepeleka kinoma noma kwenye upande wa views kwenye mtandao wa YouTube. Lakini yalisemwa mengi sana siku ya jana, kwa sababu mpaka siku ya jana majira fulani ya mchana ngoma hii ya Harmonize ilikuwa na views kama 530,000 na kitu tu, na watu wakasema imebuma, huwezi amini, masaa 20 500,000, lakini baada ya masaa 23 ilikuwa tayari imegonga views milioni 1 na ikaweza kuibua maswali mengi sana. Masaa matatu imepiga takriban views 500,000 na ushenzi na kufika views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na kuwa imekwea mpaka nafasi ya tatu, and trending namba 3 kwa siku ya jana. Lakini siku hii ya leo zikaibuka stories zingine kwamba ameshindwa kumshusha Diamond Platnumz kwenye nafasi ya kwanza, lakini huwezi amini, mchana wa leo Harmonize ameweza kukwea pipa mpaka nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube, trending namba 1 for music Tanzania. Na baada tu ya kufika trending namba 1, Harmonize akawa amepost ujumbe huu na kuandika caption hii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akasema, "I am extra ready for my last song before the album, who is ready?" Akimaanisha yuko tayari kwa nyimbo yake ya mwisho kabla ya kuachia albamu yake mwaka huu. Tunafahamu Harmonize alikuwa anaandaa albamu yake na yuko tayari kuachia albamu yake mwaka huu kama wasanii wengine kama Alikiba, I don't know, na Diamond pia mwaka huu naye ataachia albamu yake. Lakini amesema kwa hivi sasa baada ya ngoma hii kufika namba 1 na kufikia views 1,300,000, yuko tayari kwa ngoma nyingine ya mwisho kabla ya kwenda kudondosha albamu yake mapema mwaka huu. Bwana, hayo ni maneno ya Harmonize. Mimi niseme nini tena? Labda nikukumbushe tu kuweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele. Fanya hivyo, bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Oh yes.